Tuchague kumfuata hekima ili tupate yote. Tumsifu Yesu Kristo. UWAKA nguzo imara ya hekalu la Bwana. Wapendwa wana wa familia ya Mungu, tupo katika Dominika ya 28 ya mwaka B, na masomo yetu leo yanatualika kutafakari juu ya uchaguzi wa njia sahihi ya maisha inayotupelekea katika ufalme wa milele. Katika somo la kwanza linaeleza habari za Mfalme Sulemani. Mfalme Sulemani baada ya kuapishwa kuwa mfalme wa taifa la Israeli, Mungu alimwambia muombe chochote ili kiweze kumsaidia katika majukumu. Sulemani aliomba hekima kuliko utajiri. Aliomba hekima ili imsaidie kuweza kutoa hukumu ya haki kwa lile kundi alilokabidhiwa, kuweza kuwasaidia watu kutoka katika hali yao duni na kuwa katika hali nzuri iliyo bora. Na kitendo hiki kinahitaji hekima. Bila hekima utajawa na moyo wa ubinafsi. Bila hekima utajiangalia zaidi wewe kuliko wale ambao unapewa kuwaongoza. Kwa hiyo Sulemani aliomba hekima imsaidie na alipata hiyo hekima ambayo ilimfanikisha katika mengi. Alifaulu kuongoza kundi alilokabidhiwa, na lakini kwa sababu aliomba kitu kilicho kizuri, Mungu akamjalia mengi zaidi. Kwa hiyo hekima ilimpatia mali nyingi. Ukirejea kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 3 aya ya 5 mpaka ya 13. Katika somo la Injili tunakutana na habari za kijana aliyetamani kuipata hekima, yaani ufalme wa Mungu. Na kijana huyu anamwendea Yesu, anamuuliza swali, nifanye nini? Na Yesu anarejea katika mwongozo wa kawaida wa mwanadamu, amri za Mwenyezi Mungu. Na kijana anajibu kwamba hizi nimezishika tangu utoto wangu, nimekuwa mwaminifu katika amri za Mwenyezi Mungu. Na Yesu anamtazama alafu anampenda, kwa sababu alichosema ni kweli, kimetoka katika moyo wake na ni kweli anaishi hivyo tangu utoto wake, kuzishika amri za Mwenyezi Mungu. Lakini Yesu anafurahi kwamba kijana huyu ametenda na kutimiza wajibu wake ipasavyo, ameshika amri za Mwenyezi Mungu. Na ili kumsaidia zaidi, Yesu anaingia upande wa pili wa maisha ya kawaida katika utafutaji. Anamwalika atoe mali zake zote kwa kuziuza na awape maskini. Anataka kumwondoa katika ubinafsi, ajawe na ukarimu wa kuweza kuwasaidia wengine. Kijana anaona ugumu kuacha mali yake na kuondoka kwa huzuni. Huyu peke yake unaona ameondoka kwa huzuni. Watu wote waliokuwa wakimfuata Yesu daima walikuwa wanaondoka na furaha. Akikutana na Yesu akafaulu kuongea naye, alikuwa anaondoka kwa Kijana huyu alikutana na Yesu baada ya kuambiwa sasa kauze mali zako uwape maskini. Yeye alikunja uso akaondoka kwa huzuni. Kutokana na hilo, Yesu anaeleza zaidi, anapanua fundisho lake akieleza kwamba jinsi mali inavyoweza kuwa kizuio kwa mtu kufikia uzima wa milele. Mtu kuwa mwaminifu kwa Mwenyezi Mungu, mtu kushikamana na Mungu ni wachache sana. Kwa hiyo msisitizo wa Yesu juu ya hatari ya mali hauna lengo la kuwachukia matajiri wala kujenga jamii ya watu fukara, bali kuna nia ya kujenga jamii ya watu wakarimu, watu wenye kuonja matatizo ya wengine na kuwasaidia. Lengo la kutoa ubinafsi na kujilundikia mali peke yako, bali anataka uweze kushare na wengine, uweze kuwafanya wengine wafurahie kuja ulimwenguni kwa kupitia wewe ambaye umefanikiwa, ambaye umebarikiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tuchague kumfuata hekima ili tupate yote. Yesu ni hekima aliyemwilishwa ili mwanadamu apate mwanga, mwanadamu atoke gizani, mwanadamu aanze kuandaa maisha ya umilele angali yupo hapa duniani. Pili, tusiweke mali kama lengo letu la mwisho na kuweka tumaini katika mali. Tusitegemee ulinzi wa mali. Mlinzi namba moja ni Mungu ambaye anatujalia hayo mapaji mbalimbali au mafanikio mbalimbali katika maisha yetu. Na tukimpa nafasi Mwenyezi Mungu atatufungulia zaidi na atatupa mengi zaidi. Kwa hiyo tutafaulu katika hilo kama tunaruhusu hekima ya kimungu kuongoza maisha yetu kama alivyofanya Sulemani. Rejea kitabu cha Hekima sura ya 7 aya ya 7. Kwa hiyo ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tusinaswe na mitego ya mali wala kutawaliwa na tamaa zake, bali tujawe moyo wa ukarimu katika kuwasaidia wale walio mfano na sura ya Mwenyezi Mungu na pia katika kulijenga kanisa lake tungali hapa duniani. Tunaujenga ufalme wa Mungu tukiwa hapa hapa kwa vitu anavyotujalia Mwenyezi Mungu. Katika Dominika hii pia tunampongeza sista ambaye ametimiza miaka 25 ya nadhiri zake. Sista, msimamo kwanza wakuone watu. Huyo ni sista. Tuko naye katika jumuiya hii ya parokia ya Ilole tukifanya naye kazi, na ni nafasi pekee ya kumpongeza. Miaka 25 si haba, maanake kuna umri wa mtu muda. Yeye amebaki katika maisha hayo ya kuvaa nguo ya aina moja toka tarehe ile alivyofunga nadhiri mpaka leo, nyeupe tu na kilemba. Ni maisha ya pekee, tumpongeze. Pia katika Dominika hii ni nafasi ya kuzindua umoja wa kina baba, na nyinyi wenyewe mnaona jinsi walivyopendeza kina baba. Tunazindua UWAKA.
Unaposhindwa kutimiza wajibu wako huo kwa nafasi yako kama baba, tunapata jamii ya ovyo, jamii isiyojitambua, jamii yenye mambo ya ajabu yasiyokuwa na kicho mbele ya Mwenyezi Mungu. Basi tambueni wanaume, mmeumbwa mtafute, mtafute mahitaji ya jamii, kwa kuwa Mungu amekupa paji la nguvu. Paji hili umepewa wewe mwanaume, na Mungu mwenyewe katika kumuumba mwanaume alizidi, kwa sababu ya jinsi alivyokuumba utaishi kwa tabu, fanya kazi ngumu. Ndio maana wewe unaweza ukachanganya zege, wewe unaweza ukabeba magunia, wewe unaweza ukafanya kazi, yani utofautiani na dunia. Mwanaume lazima ufanye kazi ili uhakikishe familia yako inastawi. Baba ukishakuwa legelege bila kutumia nguvu zako, basi familia nayo inakuwa legelege, inakuwa haijitambui, kwa sababu baba hajitambui. Kwa hiyo kitumie kipaji hiki cha nguvu kwa mchango chanya, ndiyo kushindana na uovu, umaskini, ujinga na maradhi. Ukitimiza wajibu kama mwanaume, tutaishi kwa raha. Anayefanya watu waishi kwa raha ni mwanaume, kwa sababu ametimiza wajibu wako. Usipotimiza wajibu wako, hakutakuwa na raha. Hata familia yako itakuwa ni familia ya masikitiko na huzuni, kwa sababu baba umeshindwa kutimiza wajibu wako ipasavyo kwa kutumia kipawa cha nguvu. Tambua mwanaume kujenga dunia na si fitina. Mwanaume usiwe mfitini wala lipyoto. Mwanaume simama katika nafasi yako kama mwanaume ili kujenga jamii. Ndio maana hata leo mmependeza, mmevaa vitenge. Ndio maana tunasema mwanaume kitenge kanga umbea. Kwa hiyo mwanaume usimame kama mwanaume katika kile, maana sasa kuna wanaume wengine wambea. Sasa mwanaume ukishaona amekuwa mbea, maana yake amepoteza hadhi yake ya kuwa mwanaume. Mwanaume hautakiwi kuwa lipyoto. Mwanaume unatakiwa kusimama imara katika kutafuta mambo ya maana na kuyaandaa mambo ya maana kwa ajili ya